Katika siku za sasa ambapo teknolojia na utandawazi vinazidi kuimarika, ni rahisi mila na desturi zetu kupotea. Na ni jukumu letu kama viongozi na wanajamii kuhakikisha kuwa tunaweka njia ya kulinda utamaduni wetu. Kwa kuimarisha utamaduni wetu, tutajenga misingi ya kuhamasisha vijana na vizazi vijavyo kutambua na kuenzi historia na urithi wa nchi hii. Hivyo matukio kama haya yanawezesha vizazi kurithishana utamaduni mzuri tu wa kuhakikisha kwamba havipotei. Endelea kuingiza vijana wengi zaidi ili wajue walikotoka na warithiwe, waweze kurithi mabadiliko yanayoendelea hivi. Na kwa hiyo basi matukio kama haya tunataka yanalenga kurithisha utamaduni mzuri na kuhakikisha kwamba havipotei, na mabadiliko ya sasa teknolojia yanapokuja, basi nayo pia yanachukua nafasi kwa utaratibu mzuri kupitia mahitaji ya koo, makabila mbalimbali. Serikali inatambua kuwa utamaduni una mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi na kuweka misingi, lakini pia msingi wa kujenga jamii yenye mshikamano inayothamini amani na inayoheshimu utu wa kila mmoja wetu. Lakini vile vile kupitia matamasha kama haya tunapata fursa kuendeleza na kutangaza utalii na utamaduni ambao ni sekta muhimu katika kukuza uchumi wa maendeleo yetu.
Mkoa wa Kagera tangu serikali ya awamu ya sita, kwa kweli tunapiga hatua ambazo lazima mwambie Mama Samia kwamba tunazitambua na tumpigie makofi. Kwa hiyo tunapokutana hapa, kule kwetu sio kwamba mambo yamesimama. Kule kwetu mambo yanakwenda kasi, na ndio maana tumeletewa mlezi mwingine Mama Hajat Fatma kutusaidia. Lakini kwa umri wangu, Mheshimiwa mgeni rasmi, uniruhusu kusema kwamba mtoto asiyelia hawezi kupata maziwa. Kwa hiyo sisi hapa tukaona kwamba mkuu wetu ameanzisha kampeni inaitwa Ijuka Omuka. Ijuka wapi? Mulio mwabiulilebyo. Sasa ametufuata huku sisi tuliopotelea Dar es Salaam, inaitwa diaspora. Kagera oye! Buhaya oye! Hata na waheshimiwa wabunge wetu naamini kwamba wamekuja kwa wale walivyoweza, wote karibu wengi nimewaona hapo. Sisi kule kwetu na wengine, mimi ni mbunge mstaafu mheshimiwa, kama unavyojua, na huwa nasema kwamba haya mambo ambayo kama yana kidogo mushkeli, serikali yetu ni sikivu. Serikali yetu ni sikivu, ili mradi sisi tuyaseme yale ambayo yanatutangaza. Sasa mimi leo sio msemaji wa mambo hayo. Msemaji wa mambo hayo ni Dr. Florence Rutechura. Huyu ni mchumi, ni mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ametayarisha andiko ambalo liki kama mitambo haitatuangusha, maanake naona skrini zimenyamaza, lakini teknolojia Mwafrika hajawahi kuwa rafiki kwake. Kwa hiyo mambo inabidi mheshimiwa mgeni rasmi tusamehe pamoja na jitihada zote, lakini naona sasa niamini kwamba watu wote wanasikia huko walio nyuma na wanaona kwa sababu skrini zimezimika. Lakini andiko lile litaweza kukusimulia yale ambayo unajua unayajua na ambayo lazima nikiri. Tumpigie makofi tena Mheshimiwa Hajat Fatma, halali huyu mama, tumpigie makofi tena, kwa sababu na kama nilivyosema, nimeona mambo mengi, nimeona viongozi wengi, lakini huyu kwa kweli tuna bahati na tunamshukuru sana Mama Samia na tunakushukuru wewe Waziri Mkuu kutuletea Hajati huyu, kutulea kama mama, kutupenda na kuhangaika. Huyu ameonekana kwenye korida za Dodoma akitafuta fedha kwa mkoa wa Kagera. Mpigie makofi jamani. Mimi nina vyanzo vyangu. Nasema tumemwona anakatiza, yani mkuu wa mkoa yuko kule anakatiza kuhakikisha kwamba tunapata fedha. Pamoja na hayo fedha hazitoshi. Lakini tamasha hili limefadhiliwa na sisi wenyewe kama alivyosema mwenyekiti wetu wa kamati. Kwa nini limefadhiliwa lenyewe? Kwa sababu taasisi hii ni taasisi ambayo inalelewa sasa, imesajiliwa rasmi chini ya sheria za nchi. Sasa inakwenda kuweka concept ya sisi wana diaspora, lakini walio nyumbani, kuijuka omuka. Kuijuka kugiraki? Kuijuka omuka. Mambo ni mengi sasa Dr. Rutechura atasema, lakini cha msingi Kutambua matatizo ya mkoa wetu kwamba uko mbali pembezoni mwa Tanzania. Kwa hiyo kusema kwamba tutavuta viwanda badala ya kwenda Kisarawe, hiyo nayo ni kujidanganya. Sisi nguvu yetu ni ziwa letu, nguvu yetu ni ardhi zetu, nguvu zetu ni mifugo yetu, kwa sababu viwanda tunavyoweza kuvivuta sisi ni vile ambavyo vimejikita katika rasilimali zetu. Hatuwezi kushindana na wale ambao wako karibu na bandari na kadhalika. Lakini hayo yote atayaainisha Dr. Rutechura. Mimi niseme kwamba baada ya hapa, Buhaya Festival ni taasisi. Taasisi hii imesajiliwa na taasisi hii inatafuta ninyi wadhamini wa tamasha hili kujiunga nayo. Haimbagui mtu yeyote, ili mradi unalipa nini kiingilio kwa kanuni zitakazowekwa. Unavyoona kila nini, naomba mtupigie makofi, maanake wote ni wafadhili hapa, usio? Na naomba niombe radhi, maanake wengine najua mmekaa, mambo yalikuja yakawa kama yalivyokuwa. Kwa hiyo meza zikakaa kama zilivyo, lakini yote ni heri, au sio? Kwa sababu mgeni rasmi amekuja, sherehe hii iendelee. Kwa hiyo hapa kitu ambacho tunaomba mgeni rasmi tufanyie, tunataka sisi taasisi hii iendelee. Taasisi haiendelei kama haina taratibu na kama haina mfuko wa maendeleo. Kwa hiyo tutaomba sana utakapokuja hapa na wewe tukusikie, tukusikie mheshimiwa mgeni rasmi, unatuachaje? Unatuachaje? Maanake tunajua kwamba wewe utakapoanzia wengine watafuata nyayo. Sitaki kusema maneno mengi, nadhani nimeeleweka. Kwa hiyo naomba nirudi kwa MC, nirudi kwako kwa sababu ninayotaka kusema yote ya mkoa wetu sisi ni kwamba lazima tuendeleze mkoa wetu, na tukio hili linaonyesha kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Naam mama. udhaifu.
Yes. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Emilimo egireki?
Egenderere.
Egenderere. Asanteni sana kwa kunisikiliza.